Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ni kile kinachosema uhusiano uliopo kati ya sadaka ya mavuno na imani. Uhusiano uliopo kati ya sadaka ya mavuno na imani. Tunapozungumzia tu sadaka yenyewe, kuna aina nyingi za sadaka. Kuna aina nyingi za sadaka zenye kazi tofauti tofauti na matokeo tofauti tofauti. Ziko aina nyingi za sadaka zenye kazi tofauti tofauti na zenye matokeo tofauti tofauti. Kila sadaka ina kazi yake na ina matokeo. Na Mungu hakuweka sadaka itolewe isiwe na kazi. Alafu Mungu hakuweka sadaka itolewe isiwe na matokeo kwa yule anayetoa sadaka. Kama sadaka ina kazi, maana yake ina matokeo. Na ndio maana ukiona unafanya kazi haina matokeo, hiyo sio kazi. Sawa? Ukiona unafanya kazi, hiyo kazi haina matokeo, maana yake hiyo sio kazi. Ukiona unafanya biashara na hiyo biashara haina matokeo, maana yake hiyo sio biashara. Ukiona unalima shamba na hilo shamba halina matokeo, maana yake hakuna faida kuendelea nalo hilo shamba. Lazima ukae chini. Kwa nini hilo shamba halikupi matokeo? Na kwa nini hiyo kazi haikupi matokeo? Na ni kwa nini hiyo biashara haikupi matokeo? Kwa lazima utakaa chini kwanza kutathmini juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo biashara, juu ya hilo shamba. Kwa nini halikupi matokeo? Sawa? Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakaa chini ukaanza kutathmini kwa nini sipati matokeo, maana yake utaendelea kupotea, kwa sababu utapanda lakini hutaona matokeo. Na kwenye eneo la sadaka vivyo hivyo, nakupa tu utangulizi. Mungu hakuweka sadaka kwa ajili ya kuwatunza wachungaji. Nasema hivi, Mungu hakuweka sadaka kwa ajili ya kuwatunza wachungaji. Mungu ameweka sadaka ili hiyo sadaka impe matokeo huyo anayetoa sadaka, sio impe matokeo anayepokea sadaka. Hakunaga matokeo ya anayepokea sadaka, ila kuna matokeo ya anayetoa sadaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya sadaka, mtu anayefaidika na sadaka ni yule anayetoa, sio anayepokea. Na ndio maana Biblia inazungumza kitu cha ajabu mahali fulani, anasema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo anayepokea hatambuliki, ila anayetoa anatambulika.
Amen.
Nasema hivi, yule anayetoa sadaka anajulikana na Mungu, ila anayepokea sadaka hajulikani na Mungu. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo mimi ninaogopa sana ni kujitengenezea uhalali kwamba mimi ndio nina uhalali wa kupokea sadaka, na wakati huo huo mimi sijulikani na Mungu, kwa Kwa sababu kuna watumishi wengine kazi yao ni kupokea, hawatoi. Na ndio maana katika kanuni ya kanisa namba 1 ya namba ya zaka ni ya mchungaji. Nafikiri hata hapo kadi ya zaka namba 1, huyu akiondoka, akija mchungaji mwingine anachukua ile namba. Sasa watu wengi sana wameshindwa kupata huo ufunuo. Kwa nini kwenye makanisa yetu mengi tu unaona namba ya zaka namba 1 ni ya mchungaji? Unajifunza nini? Maana yake mchungaji ndiye anatakiwa awe wa kwanza kutoa. Haleluya. Nasema hivi, mchungaji ndio anayetakiwa kuwa wa kwanza. Ukiona mchungaji kabisa anaongoza Wakristo wako, kwa sababu yeye ni kuhani, ndiye anayekwenda kutengeneza muunganiko kati ya madhabahu aliyokabidhiwa na Mungu, ambaye yeye anategemea kupata maelekezo kutoka kwa Mungu kupitia madhabahu aliyokabidhiwa. Kwa hiyo madhabahu aliyokabidhiwa, kama huyo mwenye madhabahu hajulikani na Mungu, Mungu anaweza akaachilia maelekezo kwenye hiyo madhabahu. Anaweza akaachilia maelekezo kwa huyo mchungaji. Kwa sababu gani? Hajulikani. Na njia moja kujulikana sadaka. Njia moja hapa kujulikana ni sadaka. Nilipopewa juu ya kwamba mna sikukuu ya mavuno, alafu naambiwa kwamba kazungumzia juu ya sikukuu ya mavuno, juu ya sadaka ya mavuno, haikuwa jambo jepesi sana kukaa magotini kwa Mungu na kumwambia Mungu, sasa unanipa kitu gani cha kuzungumza kwa waumini wa Moravian? Akaniambia nakupa hiki kitu kitakachokwenda kuwasaidia kwenye maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Na akanithibitishia kwamba kitakwenda kubadilisha moja kwa moja fikra na mtazamo wa kanisa juu ya sadaka ya mavuno, kwa sababu akanisemesha akasema, akaniambia hivi, watu wengi wanatoa sadaka ya mavuno lakini hawajui kazi ya sadaka ya mavuno. Na nimekwambia hivi, kama unatoa sadaka usiyojua kazi yake, maana yake hutaona matokeo ya hiyo sadaka, kwa sababu haujui kazi yake. Kwa nini nimeweka kipengele cha imani? Hapo nataka nianze tu kwenye kipengele. Kwa nini nimeweka kipengele cha imani? Imani ni kama injini. Kwa sababu wewe mwenyewe kuja hapa, kilichokusukuma kuja hapa ni imani. Imani ni kama injini ya Mkristo. Imani ni kama injini ya mlokole, mtu aliyeokoka. Imani ni kama injini ya muombaji. Na ndio maana nikaweka uhusiano uliopo kati ya sadaka ya mavuno na imani. Kwa sababu kitu chochote unachokifanya asili yake ni nini? Imani. Haleluya. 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 Kwa hiyo ninataka nikuwekee msingi tu, nimekuwekea msingi tu wa hiyo sadaka, alafu nikuwekee msingi tu kidogo wa imani, alafu utaona kule ambako tunakokwenda, alafu utasema kwa nini tuliweka siku 4 kutokana na hili somo. Kwa sababu nitaweka utangulizi kidogo leo na kesho nitaweka kidogo foundation. Jumamosi, Jumapili tunaingia kwenye zoezi. Lakini nataka siku hizi hizi tatu hizi ambazo tunazo, kwa sababu Jumapili ndio hitimisho. Siku hizi tatu natamani sana Mungu akupitishe kwa spidi kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo Mungu atakwenda kunielekeza kupita nayo sasa. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Hem, sema kazi ya imani ni nini? Kwa hiyo hili ni swali la kwanza ambalo tunaanza nalo. Kazi ya imani ni nini? Kwa hiyo kama tungekuwa na muda, alafu ningeanza kusema tupate dakika 5, tupate watu wawili watatu, alafu waanze kuzungumza tu juu ya kazi ya imani nini, kazi ya imani nini, na kwa nini Mungu amewekeza zaidi kwenye imani.
Kila tunachokifanya, kwa nini Mungu amewekeza zaidi kwenye imani? Kwa hilo ni swali liloandika, kazi ya imani ni nini? Utaandika kazi ya imani ni kushughulika. Ni kushughulika. Kazi ya imani ni kushughulika kuumba sasa na baadaye. Kazi ya imani ni kushughulika kuumba sasa na baadaye. Jambo la pili, imani inashughulika na mambo yajayo kukupa uhakika sasa. Imani inashughulika na mambo yajayo kukupa uhakika sasa. Kile kitabu cha Waebrania 11:1, Waebrania 11:1 inazungumza kitu hapa ambacho unakifahamu na unaweza ukasema tu kwa kichwa, ambao unaweza kusema kwa kichwa au kupitia mstari unaweza kusema kwamba jibu ya lile swali kazi ya imani ni nini, utasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Imani ni kuwa na hakika. 11:1 nasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huu ni mstari mmoja, lakini ndani ya huu mstari mmoja unakuta vipengele kadha wa kadha ambavyo viko ndani ya huu mstari mmoja mpaka uweze kuvigundua, ili sasa kilichopo ndani ya ule mstari wa kwanza Waebrania 11 kiweze kutokea, lazima uvichanganue juu ya huu mstari. Anapozungumzia juu ya imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tumezungumza juu ya kazi ya imani kushughulika kuumba sasa na baadaye. Kwa imani inaweza ikaumba sasa, lakini vile vile imani inaweza kaumba baadaye. Sawa sawa. Kuna vitu ambavyo imani inataka ifanye sasa, na ili imani iweze kufanya sasa inategemea na mazingira uliyokuwa nayo. Mazingira uliyokuwa nayo ndio atakao kwenda kusababisha imani ifanye sasa, na mazingira tu uliyokuwa nayo ndio atakao tengeneza imani ifanye baadaye. Nasema hivi, mazingira ndio atakao ruhusu utendaji kazi wa imani sasa au baadaye. Okay, ngoja nitolee mfano wa Elia na manabii wa Baali wale 450, 400, 850. Elia alizungumza nini? Akasema hivi, ninyi mko wengi, ila mimi nabii wa Bwana nimebakia peke yangu. Na tuweke hivi. Sikiliza. Kilichosababisha Elia azungumze mbele ya manabii wa Baali 850 ni nini? Anasema hivi, mmewaua manabii wote, na wengine yule aliyekuwa ikulu akawachukua akaenda waweke kwenye pango la Abraham, lakini nabii wa Bwana niliyebakia ni mimi peke yangu, nabii wa Bwana. Lakini sikilizeni, leo jichagulieni mnyama na achinjwe, mweke kuni juu yake, mwageni maji juu yake, alafu Mungu yule atakayejibu kwa moto, Kuabudiwa. Kwa hiyo kama ninyi mtashinda, basi mimi mtaniua. Ila kama ninyi mtashinda mlio wengi. Hii ligi haikuwa ligi ya Baali. Ushawahi kujiuliza uko peke yako alafu utatengeneza ligi na jeshi la wananchi Tanzania? Unaweza kujua huyu jamaa alikuwa na imani ya kiwango gani? Sasa angalia hawa manabii wasema kwamba hili jambo ni jema sana. Nakwambia hivi, wakishaona kwamba kwa kweli umetengeneza njia ya wewe kushindwa, wao wanafikiri sasa hapa tunaweza kummaliza kabisa. Wanafikiri kwamba ndio wanakwenda kukumaliza kabisa, kumbe wewe ndani yako kuna imani iliyokutengeneza nzuri ambayo imesimama ndani yako inayosema kwamba usiangalie jeshi ambalo liko nyuma yako, usiangalie jeshi ambalo liko mbele yako, usiangalie ukubwa wa hao manabii wa Baali 850, bali angalia ukubwa uliopo ambao unauweka kwa njia ya imani. Wakati wao wanakuangalia kama mwepesi mwepesi tu, mwembamba mwembamba tu, lakini wewe ni jasiri wangu, ni jemedari wangu, nimeweka nguvu ya imani ndani yako. Ninakuhitaji utamke jambo, sema jambo na wao wataingia kwenye 18 zangu. Eliya aliambiwa aseme, alafu hao manabii wa Baali wakaingia kwenye 18 za nani? Za Eliya. Ingawa yuko peke yake, ingawa yuko peke yake. Nazungumzia juu ya imani. Nazungumzia juu ya nini? Imani. Umeona sasa? Wakasema hili jambo lingine. Hapa akaambia hivi, anzeni ninyi mlio wengi. Si ninasemaga wengi wape? Nasema hata kwenye vita yako waache waanze wao. Kwenye vita yako waache waanze, kwa sababu wakishaanza wao, wewe unakuja kumaliza. Haleluya. Haleluya. Waache waanze wao. Wakisema kwamba wao kanisa letu la Moravian, bora kanisa watu wachache, waache waseme, lakini ninyi mnajua Mungu wenu mnamtumikia mahali hapa. Huwaga haangaliaje wingi, anaangaliaga watu walio tayari na Bwana, watu walio tayari kwa kazi ya Bwana, watu walio tayari kwa ajili ya Bwana, watu walio tayari kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Na ndio maana Mungu haangaliaje wingi. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie, wakati usiku kwa mtaji alikuwa kule Iringa, usiku shetani akanisemesha akasema hivi, wewe ni mtu wa ajabu kweli. Angalia unaacha mkutano wa maelfu ya watu, alafu angalia unapokwenda. Sasa wewe si mjinga. Mkutano ule watu wamefurika. Watu wamefurika. Hapa ndio hivi. Sasa unaacha angalia umati wa watu umejazana hapa. Alafu angalia hapo nikapewa picha. Nilipopewa picha nikaona kanisani kuna watu 6. Kwa hiyo hapo kuona watu zaidi ya 20 ni muujiza kwangu. Niliona 6. Alafu ananiambia waache, hebu si umwambie mchungaji au mwinjilisti kule msamaha kwamba kwa kweli ratiba yangu nilikutegemea kama nilikuwa na huduma huku, sasa naona imenibana na siwezi, sasa nilitegemea mtu nimwache, na mtu mwenyewe ambaye nilitegemea kumwacha hajafika. Yaani akanitengenezea mpaka sababu. Na wakati mazingira yote nilikuwa najua ninaenda kwenye mkutano wa Iringa, lakini nasema na hapa. Kwa ninapoenda kule Iringa nitaanza, alafu baada nitamwacha mwinjilisti atamalizia. Unatokea wapi kuanza kunihubiria hayo mahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia sio jambo rahisi. Nilijua. Nikamwambia hapana. Mimi huku ni siku 3. Alafu siku 4 ni za Moravian Biblia. Kwa mazingira yoyote. Sasa wanapoanza, nazungumzia juu ya imani. Kumbuka nipo kwenye imani. Msingi huo unaweka ni imani. Nimesema hivi, imani Inaweza kufanya kazi sasa kutokana na mazingira ulionayo yatasababisha utendaji kazi wa imani uwepo sasa. Na mazingira uliokuwa nayo yanaweza kusababisha hapa imani ifanye kesho, ifanye kesho kutwa, kutokana na mazingira. Kwa mazingira ndio yatakayoruhusu imani ifanye kazi muda gani. Kwa hiyo maana Elia wakati hawa wako tayari wanaanza kuita miungu yao, wameita asubuhi, wameita mchana, wameita adhuhuri, wameita jioni, wakaanza kujikatakata mpaka nani na mawe na viwembe, damu zinawatoka. Biblia anasema hivi, hakuna hata moto ulioshuka. Nisikilize, hawa watu walikuwa wana imani, walikuwa hawana imani? Imani walikuwa nayo kwa nani? Kwa miungu yao. Nisikilize, imani walikuwa nayo kwa miungu yao. Sasa kilichosababisha miungu yao isishuke kwa imani waliokuwa nayo ni nini? Kwa sababu hapa tunazungumzia imani za aina mbili. Hapa kuna imani ya Elia na kuna imani ya Mabaali. Imani ya Mabaali ni ipi? Na imani ya Elia ni ipi? Kwa imani ya Mabaali ni ya shetani na imani ya Elia ni ya Mungu. Kwa hiyo maana yake imani ya Elia imekuja kuzima utendaji kazi wa imani wa Mabaali. Ile Mungu isije kwa imani waliokuwa nayo. Kwa nini? Kuna imani ambayo iko juu ya ile imani yao. Kuna nguvu ambayo ipo kubwa kuliko nguvu zao. Kuna uwezo ambao ni mkuu kuliko uwezo wao. Sikiliza nikwambie, tatizo moja hapo ni nini ambalo unakutana nalo wewe kwenye maisha yako? Kwa nini unalogwa? Yaani wakisema tu kwamba tunatupa pepo la kuparalyze, pa limekuja na limekuvaa, umedondoka wapi? Chooni. Ulipoamka umeparalyze. Tatizo ni nini? Wao wamesema kwa imani tunatuma. Sasa huyu anayetumiwa ana imani gani? Unanielewa? Huyu anayetumiwa ugonjwa, anayetumiwa pepo, anayetumiwa uchawi, anayetumiwa umaskini, anayetumiwa asivune, anayetumiwa asifanye biashara, anayetumiwa asione faida, anayetumiwa asione matokeo ya fedha, ni nani? Yukoje? Je, wakati wanaingiliza hicho kitu kije kwako, je, ndani yako kuna imani gani inayosimama kwa ajili ya kukabiliana na kila kinachotumwa kwako kinyume na Mungu wako? Vinakuja kwako, vinafanyika kwako kwa sababu kiwango chako cha imani hakiendani na kiwango kwenda kukitumia wale walichotengeneza kusababisha kutupa hicho kitu. Kwa hiyo kinapokuja kinakuja moja kwa moja pasipokuwa na kizuizi cha aina yoyote. Kwa hiyo ukisema tu, kwa nini hakuna anayekaa kudefense? Unajua sisi, unaniona mimi nilivyo hapa, mimi niko na huku nyuma kuna ngumi no defense. Sio kwamba sirushiwi makombora. Jana tulikamata wachawi watatu Iringa, wakiwepo watoto wawili na bibi mmoja, na kila mmoja amekuja na makombora yake kutaka kuniua jukwaani. Na sio kwamba wamerusha, walirusha. Je, waliporusha yalimkuta nani? Tatizo ni kwamba wewe ukirushiwa kitu yanakukuta wewe, hautakiwi wewe, kwa sababu wewe sio wewe. Kuna aliyekufanya kuwa wewe, ambaye huyo ndio atakuwa kuwa wewe. Halo, nasema hivi, tatizo lako wewe unataka uwe wewe, kumbe wewe hupasi kuwa wewe, kuna aliyekufanya kuwa wewe ambaye ndio atakuwa kuwa wewe. Sasa huyo ndio wako hawamjui. Wewe unasema unamjua, lakini humjui. Sikiliza nikwambie, Nataka nikwambie hivi, kuna kitu ambacho Mungu atakiachilia hapa kitakacho kubadilisha maisha yako moja kwa moja. Kitabadilisha maisha yako moja kwa moja. Kama walikuwa na kuonea, walikuwa yani nasema hivi, watabadilika sasa. Huyo mganga uliokwenda kwao, huyo mganga ni kiboko. Kwa nini mbona alikuwa anaingia kiwepesi? Kwa nini hawaingii tena? Ni kwa sababu mlitambua aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko wao. Haleluya! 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 Na akasema wewe ni mtu aina gani? Kwa nini siku ya kwanza tu umeharibu vikao vyetu, umeharibu na mipango yetu? Sasa tumeamua leo tuje tukabiliane nawe. Yaani kile tunapojaribu kurusha, tunaona yale tunayoyarusha yanachukuliwa, yaani yanakamatwa, alafu tunarudishiwa sisi. Wanaanza kusema wako chini. Unajua mimi si nipo tumetulia, sijui lolote. Kwa nini? Tunalindwa na Bwana, tunatetewa na Bwana, tunalindwa na Bwana. Na katika ulimwengu wa roho, kile kinachotupwa kwa ajili yako, kwa ajili ya ulimwengu wako, Mungu akishaingia kazini, watajuta kwa nini walifanya, watajuta kwa nini walikuoga, watajuta kwa nini waliachilia ugonjwa, watajuta kwa nini waliachilia laana, watajuta kwa nini waliachilia maneno. Kwa nini? Kwa sababu sasa ya kale yamekwisha na sasa yanakuwa mapya. Haijalishi leo kwa muda miaka mingapi, ila wewe angalia kile anachofanya, anataka kufanya kwa kupitia imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasema sasa sisi hatuwezi, twende usiku. Sasa wanaenda kutoa mizinga, wameifukia kwenye pango moja, pembe limekaa kama antena, lenyewe kazi yake ni kusachi aliyefika hapa yukoje. Umefika hapa Bigwa, kuna pembe limekusachi. Wewe umefika Bigwa ni nani? Mmefika hapa Bigwa, mmenunua kiwanja, mmeweka kanisa. Je, ninyi Moravian ni nani? Hilo pembe kazi yake ni kusachi wanaofika. Wakasema haliwezi kufanya kazi tena, yakatolewa. Saa 2:30 tunateketeza uchawi na mikoba jana usiku. Haleluya, haleluya. Sasa watu walio wanasema hivi wewe unajiamini nini wewe mpaka inafikia mahali hao watu wanaachilia vitu vyao? Nikamwambia sio mimi. Sio, ingekuwa wewe ungesema mimi. Ila mimi nimesema sio, kuna aliyefanya ambaye ndio amekuwa mimi. Hiyo yupo. Ukishaelewa hiki kitu, maana yake ni nini? Hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Haujanielewa bado? Haleluya. Sijaelewa. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako. Tulimaliza. Wachungaji, kuna wachungaji wa KKT, wachungaji wa Pentekoste, wachungaji wa Kianglikana, wachungaji wa Kimitume, na padri naye akaja akaanza kusema sasa, mtumishi, tafadhali usiondoke sasa hivi. Mambo yaliyofanyika hapa sio ya kawaida. Tuna wasiwasi na safari yako. Sasa ni watumishi wenzangu na ni wachungaji wenzangu. Nikawaambia tatizo nini? Hivi vitu havijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna wasiwasi, tunaomba tu ubaki hotelini hapo ukae chini ya ulinzi. Tuhakikishe usalama wako, kwa sababu hiki kitu ni hatari sana. Nikamwambia baba paroko, wachungaji wengine, nikasema tatizo hili, mnanionea huruma mimi? Poleni. Mimi sionei huruma na mwanadamu, ila Mungu aliyeniita ndiye anayejua wito wangu na huduma yangu. Kwa hiyo sitawasikiliza ninyi.
Natakiwa kusafiri ili nipate muda wa kupumzika siku ya kesho, maana jioni kanisa la Moravian Bigwa wananisubiri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikiondoka asubuhi, maana yake naenda kinyume na ratiba ya Mungu. Ratiba niliyoitoa kwa Mungu ni kwamba mimi nimalize huduma niondoke usiku. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawasha gari pale, wamebaki nyuma vikao. Unajua kila baada ya dakika 20 simu, baadaye nikaamua kuzima. Wamekuja kuona tu nimetembea masaa 2 na dakika 55. Masaa mangapi? 2 na dakika 55. Niko nyumbani kuona. Alafu nampigia mchungaji mmoja ambaye nimefika. Ananiambia unasemaje sasa? Nimefika. Umepanga sasa? Nimefika. Umeruka na ambaye nimefika. Njia ilikuwa nyeupe. Njia ilikuwa, na wewe mwenyewe unajua hizo gari ambazo za aina hiyo, unakanyaga spidi 200, unaona kama uko spidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndiyo itakao kwenda kukutambulisha kwamba wewe ni nani. Eliya akasema si nimemaliza yeye. Akasema sasa wote nisogeleeni, nikaribieni nabii wa Bwana aliyebakia peke yake. Na angalia maneno ya Eliya aliyosema. Akasema Mungu na ijulikane. Sasa ndio nazungumzia juu ya imani, sio kesho. Au hujanielewa bado wewe? Sio kesho, sio kesho kutwa, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao. Anasema na ijulikane. Hili neno watu wengi wameshindwa kulielewa. Kwa nini Mungu, kwa nini Eliya alizungumza na Mungu na ijulikane leo? Shida yako moja ni niseme. Unajua ukishaomba unasema Mungu tunakushukuru kwa sababu kwa kweli tulikuwa na semina nzuri tumeomba, lakini kwa kweli kama unavyosema wewe Mungu uchelewi, hauwai wala utajibu kwa wakati. Sisi tumeomba tu hapo wapendwa, ni na kawaida sana ya wapendwa. Sisi tumeomba tumwachie tu Mungu. Sikiliza nikwambie wewe, kuna maombi ya kuforce. Mungu ataka tupate. Maombi ya Eliya ilikuwa kusema na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Nilimwelezea juu ya yule kipofu ambaye aliona kule Jumaa. Unafikiri pale ilikuwa nini? Ningeomba sasa kesho. Leo. Na ijulikane. Maana ni imani inatakiwa kufanya kazi. Haleluya. Nasema hivi, mzee, hata kama hujui kuomba, nguvu ya imani ikishakuwepo ndani yako, unaiweza kuisemesha. Hili sio la kesho. Haleluya. Nasema haleluya. Yaani leo au sasa. Sasa hapa pakikuwepo na mtu ana biashara au biashara yake ni hasara sana, ndio sasa tukimfanyia practice hapa. Sasa tunamwambia sasa, nenda, ukifika pale sema si biashara leo unabadilika, na inabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenzako, mimi sina imani ya kiduniani, mimi imani yangu ya kimbinguni mbinguni. Imani ya Bwana Tulehemu sina. Mimi imani yangu ya kimbinguni mbinguni. Ni mchungaji. Ile imani ya Bwana Tulehemu. Mimi nakwambia hivi, Mungu kama ushivyo hapa na kieleweke, atake asitake. Na Mungu anamwangalia yule mtu ambaye yuko commitment nao. Wewe tumekaa tu, Bwana we nani? Ni mapokeo, ni utaratibu, ni kanuni. Na ndio maana unaona hizi sadaka. Mmeziweka hizi sadaka. Sikiza nikwambie, sadaka haikuwekwa itolewe kiutaratibu. Nasema hivi, sadaka haikuwekwa itolewe kimapokeo. Sadaka imewekwa itolewe kiufunuo. Nyosha mikono yako namna hii. Na ndio maana sasa ukifungua hapo utaona aina nyingi za sadaka. Huko mbele nitakwambia aina tofauti za sadaka na kazi yake. Na zile sadaka hazikuwekwa zitolewe kiutaratibu. Hazikuwekwa zitolewe kimapokeo. Zimewekwa zitolewe kiufunuo. Hauwezi ukawa na ufunuo kama hauna imani inayokupa ufunuo kwa hiyo sadaka. Nasema hauwezi ukawa na ufunuo kama hauna imani ipi inayokupa ufunuo wa hiyo sadaka. Kwa sababu hii sikukuu ya mavuno, sijui kama unajua kama sikukuu ya mavuno ina tarehe yake kibiblia. Na sijui kama unafahamu sikukuu ya mavuno inaadhimishwa siku ngapi. Na ndio sikukuu pekee inayoadhimisha siku nyingi kuliko sikukuu zote. Na nishangaa. Nitasema umeitoa wapi? Nitakupa maandiko tunakoenda. Ina tarehe yake. Siku ya kwanza sherehe, siku ya pili sherehe, siku ya tatu sherehe, siku ya nne sherehe, siku ya tano sherehe, siku ya sita sherehe, siku ya saba sherehe, siku ya nane. Kwa hiyo hii siku ya mavuno sherehe yake ilikuwa ianze Jumapili iliyopita. Unaweza kuhitimisha Jumapili siku ngapi? Ina kazi yake, alafu ina matokeo yake. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu Elia anasema nisogeleni, nikaribieni mimi. Power of faith. Imani sasa inataka ijitambulishe katikati ya manabii wa Baali 850. Kwa sababu kuna 400 alafu kuna 450 walao kwenye ya yule malkia Jezebel. Kwa ukijumlisha 800 na mangapi? 850. Kundi la 850 manabii wa Baali, sio watu, manabii wa Baali 850. Makuhani wa Baali 850. Kwa mtu huyu. Wewe ukikaa kwa eneo ukiambiwa tu nyumba ya yule mchafu. Huyu 800. Ukienda kuchukua frame ukiambiwa hiyo frame, we tafadhali hiyo frame uliyochukua hapo watu wafanye biashara kwa mtu huyu, unahama na kweli unaacha. Alafu ukija hapa ninaye Yesu asiyeba, kabadilika. Kabadilika. Msitudanganye hapa na nyimbo zenu za nani za kinafiki. Na unakuja kabisa hapa. Unaye Yesu. Yaani unaye Yesu ama una mwamba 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 Yesu mwamba. Ingekuwa Yesu mwamba ungehama. Ingekuwa Yesu mwamba ungehama chumba, ungehama frame, ungeacha kiwanja. Umeacha kiwanja. Umeangusha kiwanja, umeuziwa na bibi, wewe bibi ni hatari. Na kiacha. Lakini aliyo na Yesu katikati ya kiwanja cha Katikati. Nanunua hapo hapo kama nilikonunua kiwanja changu cha kwanza Morogoro. Cha kwanza nimenunua kiwanja ambacho kimeachwa na watu 6. Kwa gwiji wa kichawi. Alafu Mungu ananiambia hivi, mimi nataka ukae hapo. Ninalipa tu pale hela, ananiambia hivi, hela zako uzipendi. Kwa nini? Hutajenga. Nikasema nini? Naongea watu sijui hapo. Haleluya. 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 Sina na mbili wapendwa. Sasa hivi sio kipindi cha kukaa kiuoga uoga. Yaani sasa hivi kiwango cha shetani alichofikia sasa hivi ni kikubwa. Kwa lazima na kiwango chako cha kiroho kiwe kikubwa. Alafu ni kiwango ambacho sio cha kujificha. Yaani wewe sema, kwamba wewe umesema kwamba mimi nitakufa. Sasa sikiliza, kama mimi nitakufa, tuone sasa kati ya mimi na wewe nani atakaye atakufa. Hivi sikiliza, usiniharibie siku. Kesho usiniharibie. Lakini ukishaambiwa tu kidogo tayari kipindupindu kinaanza. Na kiangazi hakuna cha maembe wala ni kinatokea wapi? Nyie. Usiku ukishasikia tu ngao, ngao kwenye dirisha paka ngao. Unamwambia mume wako, nini hiyo? Na kumng'ang'ania na mng'ang'ania. Hivi mnanielewa? Yaani kuangalia kitu gani kinachokuogopesha? Bundi yuko juu ya Si anapiga kinanda ili ulale vizuri. Lakini hiyo hofu yote, na sikiliza, na mwenye imani hana hofu. Sijui kama unanielewa. Aliye na imani, asiye na imani. Unajua watu wengi sana nasema tuna imani, lakini nasema tuna imani ya kinywa, hatuna ile imani ya ndani. Lakini ukizungumza juu ya imani ukimaanisha, maana yenyewe imani inakusimamia, yenyewe imani inakutetea, yenyewe imani ina defense. Kwamba huyu ni wa kwangu, huyu hamtaweza, hamtamshambulia, kama ilivyokuwa kwa Elia. Akasema sasa hapa maana yake pale Elia, kama Mungu asingeshusha ule moto, kitu kingetokea. Nakwambia kucha, nywele wangegombania mwili wa Elia. Lakini akasema na ijulikane leo, nisogeleeni mimi, nikaribieni mimi. Imani. Sio maana kana alitumia nguvu kubwa. Moto ulishuka hujashuka, ukalamba sadaka hujalamba, mpaka na mawe yote yakalambwa. Manabii wa Baali sasa, moto umeshuka, umelamba. Biblia inasema hivi, Elia akawakokota akawapeleka wapi? Bondeni. Sasa piga picha, Elia alikuwa peke yake. Je, hao manabii wa Baali 850 waliuliwa na nani? Imani inaweza kuleta jeshi la kuja kukusaidia kutimiza agenda, kutimiza mpango. Wewe unaonekana kama hauwezi, lakini imani inasema pamoja na uzee wako na kuletea malaika wa vita, pamoja na uzee wako na kuletea malaika wa ulinzi, pamoja na uzee wako hautapigana na wewe, hutapigana wewe, wewe utasimama tu ukauone mkono wa Bwana ulio hodari. Hao uliowaona hautawaona tena. Jeshi lipi? Wewe manabii wa Baali 850 umewaona mbele ya macho yako, umewaona kwa kweli, wanakula kwenye meza ya Yezebeli, lakini nataka kukwambia hivi, wewe ni kuhani wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni mtumishi wangu. Hiyo jeshi waliona hautaliona tena, kwa sababu umeshuka, nami nimeshuka ili niweze Kako hoi. Alafu anaimba mabilo lake, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, fadhili zake ni za milele. Linamshukuru Mungu. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Sema imani. Sema imani. Imani inakutengenezea uwezo wa kutokujiona kwamba wewe uko peke yako. Imani inakutengenezea uwezo wa kujiona kwamba wewe una kundi kubwa. Mimi hapa kwa imani nafundisha watu 2000. Sifundishi watu watatu. Na imani niliyokuwa nayo hapa nafundisha maelfu ya watu. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha imani kitakachoweza kunionyesha juu ya wingi wa watu ndio upako unakuja kulingana na wingi wa watu. Ukihubiriwa uchache wa watu, shetani atakwenda kuzuia upako kwenye hilo eneo, kwa sababu unaanza kujiuliza mbona watu wenyewe wachache. Kwa mimi kuna watu 4 5, sihesabii watu 5, nahesabia watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha niende kidogo kama dakika 10 tumalize. Najua saa 12 kabla tutakuwa tumalize. Dakika 10 tu nipe. Kesho tutasahi zaidi. 12 kabla tutakuwa tumeshamaliza. Imani bila ya kuwa na mambo yatarajiwayo, imani inakosa mahali pa kushika. Nasema hivi, ili imani iweze kufanya kazi, imani inahitaji mambo yatarajiwayo. Hauna mambo yatarajiwayo, imani inakosa mahali pa kushika. Nasema hivi, kuwa na imani ni kitu kingine na kuwa na future. Nasema hivi, imani bila ya kuwa na mambo yatarajiwa, imani inakosa mahali pa kushika. Tumesema hivi Ibrania 11:1, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo, ni bayana ya mambo. Sasa wewe una imani lakini huna yatarajiwayo, utaona matokeo ya imani? Kwa sababu kazi mojawapo ya imani inataka ubebeshe yatarajiwayo, future. Watu wengi sana wana imani lakini hawana future imani, ila na future mipango. Nasema hivi, future mipango nje ya imani hakuna matokeo ya mipango. Sio, unielewa? Ukiwa na imani hauna mambo yatarajiwayo, hutaona matokeo ya imani. Kwa hiyo ili imani iweze kufanya kazi inahitaji yatarajiwayo. Sasa kwenye yatarajiwayo yepi ndio inataka sasa imani ubebeshe. Ndio hapo sasa nataka imani ifanye nini? Ubebeshe. Unayatarajiwayo yepi? Shamba langu ni nusu heka. Kwenye imani nabebesha yatarajiwayo ndani ya shamba la nusu heka. Sikia wewe ardhi. Imani nabebesha yatarajiwayo. Navunaga gunia moja. Sikia, gunia 10 nataka. Sikia wewe biashara. Nafanya biashara lakini sioni faida. Sikia imani nabebesha kwenye biashara. Sikia wewe mshahara. Sikia wewe mshahara. Kwa kweli 300,000 haitoshi, lakini nabebesha imani ndani ya 300,000. Ndani ya matumizi gani? Matumizi ya mshahara wa 300,000. Imani inakupa future. Kwa hiyo ndani ya matumizi ya 300,000, ndani ya imani unapata hekima juu ya matumizi ya 300,000. Namna gani unaweza kutumia 300,000 mpaka imani. Alafu mwisho mwezi ufike ukute na akiba shilingi 30, 40.
Ndio. Nimestaafu na mafao milioni 100. Bebesha kwenye imani. Sina uwezo wa kutumia milioni 100. Nataka imani. Ingia kazini kuchakata milioni 100. Sihitaji hii milioni 100 ipungue. Nataka milioni 100 iongezeke. Kwa hiyo future ndani ya milioni 100 niongezeke ndani ya imani. Nasema watu wengi sana wana imani lakini hawana future ya imani. Nasema hivi, kuwa na Yesu kitu kingine na kuona matokeo ya Yesu ni kitu kingine. Kuokoka ni kitu kingine na kuona matokeo ya wokovu ni kitu kingine. Ili uweze kuona matokeo ya wokovu lazima ufanyie kazi wokovu. Unahitaji nini? Kama ilivyo kwenye imani. Ili uweze kuona matokeo ya imani lazima ufanyie kazi kilichopo ndani ya imani. Imani inahitaji nini? Na wokovu unahitaji nini? Ukishajua uhitaji wa kitu ambacho unacho kitakachoweza kukutengenezea mazingira mazuri ya maisha yako, maana yake uwe na uhakika kitakupa matokeo. Kama hautajua, hautaona matokeo. Sasa basi, angalia pointi ya tatu inasema hivi, kama una mambo yatarajiwayo na huna moyo wa kuyaweka, imani inakosa mahali pa kupeleka huo uhakika. Hivi muone hizi assignment zilivyo kwangu. Tumesoma mstari huu mmoja tu. Una mambo yatarajiwayo, una future. Alafu akasema hivi, kama huna moyo wa kuweka, imani inakosa mahali pa kupeleka huo uhakika. Kwa nini? Una mambo yatarajiwayo lakini huna sehemu ya kuweka. Koma yatarajiwayo yanahitaji faili lake pekee yake ndani ya moyo wako. Kuna mambo mengine yatarajiwayo hatakiwa mchungaji wako ajue. Kuna mambo yatarajiwayo wakati mwingine hatakiwi hata mtoto wako ajue. Nasema yatarajiwayo wengine kwa sababu ni commitment yako wewe na Mungu kupitia imani. Hata mke wako hatakiwi kujua, kwa sababu ukimwambia kama wewe ndio mzee umeisha kazi, haiwe akisha kwamba kitu ndio umeshauawa. Hiyo ni mwaliko wako binafsi wewe na Mungu, kwa sababu ile commitment yako ambayo na Mungu uliokuwa nayo wewe na kupitia imani, inawezekana mume wako hana, mke wako hana, ni ya kwako wewe mwenyewe. Na ndio maana mbinguni hatuendi kama pea ya mke na ndoa. Mbinguni kila mmoja atabeba msalaba wake. Ndoa ni duniani, sheria ya ndoa ni duniani, mbinguni haipo. Mbinguni haipo. Ukikosa moyo wa kuweka tarajio wako, imani inasema hivi, imani inakosa mahali pa kupeleka huo uhakika, kwa sababu unayatarajiwayo lakini huna moyo. No space. No space, no thing. Wewe mwenyewe unajua kama faili lako limejaa, unaweza kuweka kitu chochote. Ukiweka nakwambia nini? Full. Kwa hiyo hamna pesa itakayokaa. Ndivyo ilivyo kwenye imani. Imani inahitaji space, nafasi. Na ndio maana kitu moja hapo ambacho ni muhimu sana ukijengea uwezo ndani ya maisha yako ni kutoa bidii kubwa, bidii nyingi kwenye eneo la imani. Kwa sababu eneo la imani linahitaji terabyte nyingi. Eneo linahitaji terabyte. Lakini jaribu kuangalia shetani anachokifanya, ameweka MB 5 ndani yako. Alafu materabyte yote yamejaa mambo mbalimbali. Nataka hiki, nataka hiki. Lakini kifanikishi umekipa MB ngapi? MB 5. Funga mikono namna hii. Haleluya. Haleluya. Nafikiri sasa umeweza kunielewa kwamba hiyo imehitaji terabyte nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, huu utangulizi niliokupa Na ni muhimu sana kwa kule tunakokwenda, kwa sababu tunapozungumzia sadaka hauwezi kuzungumzia imani. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako, unaona nini juu ya hiyo sadaka unayoachilia kwa imani? Unaona juu ya hiyo sadaka unayoachilia kwa imani, na unaona matokeo gani juu ya hiyo sadaka unayoachilia kwa imani? Huo muunganiko umekwenda kutengenezwa kwanza kwenye mchakato wa imani. Siko unanielewa? Ngoja nimalizie, tunaomba sasa hivi tunamshukuru Mungu. Nilikuwa Dar es Salaam wiki nzima, wiki mbili, nikaitwa kwenda kufungua hoteli moja iko Bahari, ambayo hiyo hoteli ya Mchaga mmoja nilifanya naye huduma mwaka jana kwenye kanisa hilo hilo. Alafu nikamwambia hivi, kwa sababu kuna hivi vitu vilifungwa kwenye uchumi wako na matarajio yako, akanipa mpaka na ramani, lakini kwenye akaunti yake kuna 100,000. Akamwambia maono yangu yalikuwa ni kujenga hoteli kubwa na kiwanja ninacho, lakini angalia, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, biashara zote zikastiki, sioni msaada tena. Mke anatoroka, alikuwa anafanya kazi benki kuu, kaona wewe mwanaume hufai tena, kabaki peke yake. Ananiambia mtumishi, sioni msaada mwingine zaidi ya kumrudia Mungu. Nikamtengenezea mazingira ya imani, nikamwambia sikiliza, si umeona huu mwaka huu ulikuwa mwaka jana mwezi wa pili, tunaomba, kuna semina kubwa pale ya kuanza mwaka na Bwana. Na anasali kanisa la Anglikana, anasali kanisa KKKT kwa Kimaro. Nikamtoa kwenye mfumo wa kushindwa, nikamleta kwenye mfumo wa kushinda. Nikamwambia hivi, brother, wewe unakuwa bilionea. Namuona nini? Bilionea. Nikaongea naye, nikakamata mikono yake. Nakamata mikono yake. Natamka pia kwamba wewe sio milionea tena, ni bilionea. Ile nataka bilionea tu, kapiga chini. Akasema, nani kakwambia umrudishie ubilionea wako? Nikamwambia ni Mungu aliyoniambia. Kama mnaweza kukamata. Endelee kukamata. Endelee kukamata. Endelee kukamata. Anagaragara pale chini. Ngoja nikwambie. Anaanza, yani sauti ya kaka yake ndio inakuja kwa kusema, ni mimi kaka yako. Tulichukua hiki, tukafanyia hiki, tukachukua hiki, tukafanyia hiki, tukachukua hiki, mpaka tukaamua kutorosha na mke wake abaki peke yake. Akasema ila kwa neno lako, maana umesema tusipofanya unaenda kukuzika na sisi hatutaki kufa, tunamwachia utajiri wake, tunaachia mali zake, tunaachia biashara yake, tunaachilia maono yake. Akamwachia. Hebu mwachia. Namwambia Shao. Nikamwambia sikiliza Shao, wewe sasa ni bilionea. Very simple. Hakuna cha maji wala mafuta wala kitambaa. Neno. Sikiliza. Kanisa la sasa hivi limekosa neno. Limekosa neno. Nasema limekosa neno. Na ndio maana shetani amekuja na ishara ya vitu. Kitu hakina ishara juu yako, juu yako. Chenye muujiza ni neno. Shika neno, tena neno, fanya kazi neno. Utapasua katikati ya miamba, bahari itagawanyika, mito itagawanyika. Kwa neno, kwa neno, kwa neno. Mwezi wa pili mwaka jana, wa tatu, wa nne, ananiambia mtumishi, nimeitwa kwenye conference kubwa Marekani ya kibiashara. Ana master ya biashara. Anaenda kule, anakutana na wafanyabiashara wakubwa. Anarudi mwezi wa tano, ana bilioni 2.5. Ananiambia sasa nimeamini maneno yako, ninajenga. Kwa wiki iliyopita nikaenda kufungua hiyo hoteli.
ya thamani ya bilioni 4.5. Mwaka gani? Ni mwaka jana. Kutoka kwenye 100,000 mwezi wa pili. Mungu wetu hawa wala achelewi. Atajibu kwa muda wake. Mimi kwa sababu si nimeomba wewe. Kuna maombi ya kufosi. Kuna maombi ya kufosi. Kuna maombi ya kufosi. Mpaka walioshikilia mali zako waachie. Lazima ufosi. Watake, wasitake, achia. Na mimi nakwambia hivi, kwenye sadaka hii ya mavuno, kuna watu wataponywa, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watapokea kibali, kuna watu yaani kwenye sadaka ya mavuno. Kwa sababu hii sadaka itatolewa kiufunuo na itaombewa kiufunuo. Alafu mimi nitaondoka, nitawaachia na mchungaji wenu. Mtashuhudia.